Hali gani mtazamaji wa TBC1, karibu katika Kurasa Darasa. Ni juma lingine, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai. Na leo hii basi niko na mtu mzuri sana wa kusoma vitabu, kwa sababu nikupe tu historia kwa ufupi. Mwaka 2021 amesoma vitabu 12. Hivyo ni vitabu tu, lakini ni nje na majarida na nyaraka zingine za kiserikali. Lakini mwaka jana 2022 amesoma vitabu 33. Hivyo ni vitabu tu. Utamfahamu hapa ndani ya Kurasa Darasa, lakini kubwa ni kujaribu kuangalia ni kwa namna gani vijana basi wanaweza akapata maarifa kutoka vitabuni yanayoweza kusaidia katika maendeleo. Langu jina ni Maureen Minanago. Karibu. Mtazamaji, niko Masaki hapa, niko na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, Zitto Kabwe. Karibu sana katika Kurasa Darasa.
Asante sana, nashukuru sana Maureen.
Kwa kweli hongera sana kwa kusoma vitabu vingi vingi. Nimeona flow yako kama nilivyoeleza hapo awali. Sijajua tu labda ni kwa namna gani unaweza ukajibana, kwa sababu unakuta vitabu 30 ni vingi, ingawa pia vinaweza vikawa vichache. Unaweza kuja kubana nafasi yako ya majukumu yako katika kutetea haki na usawa katika siasa, lakini wakati huo huo huachi kukosa maarifa.
Asante. Kwanza kwangu mimi kusoma ni shughuli kama shughuli nyingine yoyote. Naipangia muda na utaratibu kwa namna ambavyo naweza nikapangia shughuli zangu zingine ili nisipoteze huo muda wa kusoma. Na kama ulivyoeleza, mwaka 2022 nimesoma vitabu 33, lakini kuna miaka ambayo nimesoma zaidi ya hivyo na inalingana na majukumu ya wakati huo. Miaka ambayo shughuli zetu za kisiasa ni nyingi sana, kwa mfano miaka ya uchaguzi, ukitazama utakuta nimesoma vitabu vichache sana, labda 12, labda ambacho ni kitabu kimoja kwa mwezi. Lakini miaka ambayo nina muda wa kutosha kama ilivyokuwa mwaka jana, ndio hivyo unaenda mpaka vitabu 30 na kadhalika. Hii Januari tu kwa mfano, nilikuwa natazama juzi, nimeshasoma vitabu 4. Lakini sio kwa sababu nilikuwa nimepanga nisome vitabu 4 ndani ya Januari, ni kwa sababu pia wakati mwingine unasoma kimoja kinakupa hamasa ya kingine. Mwaka huu nilianza kusoma kitabu kinachohusu Angola. Kulikuwa kuna jaribio la mapinduzi ya Angola mwaka 1977, halafu lile jaribio limesahaulishwa kwenye jamii na watu wengi sana waliuawa. Sasa kuna mtu mmoja mwandishi wa habari akaamua kuchimba na kuandika kuhusu hiyo na akatoa kitabu kinaitwa In the Name of the People. Sasa kitabu kama kile nilipokisoma nikapata taarifa kwamba kuna kitabu kingine kina mengine. Kiko kinamuhusu Jonas Savimbi, namna gani ambavyo alikuwa anaua watu ambao ni wasaidizi wake wakiwa msituni kwenye mapambano, kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na baada ya kusoma hiyo tena nikamuona mmoja wa wabunge, mbunge wa Ubungo Profesa Kitila Mkumbo, ana kitabu kingine kinachohusu tena Angola. Kwa nikamwambia bana, hebu niazime hicho kitabu.
Tuongeze maarifa.
Kwa hiyo nikajikuta ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu tu ya hiyo interest ya Angola, nimesoma vitabu vinne. Kwa hiyo wakati mwingine ni swala tu la muda ukiupanga vizuri, lakini vile vile unapata hamasa kutokana na jambo lingine ambalo umekuwa umelisoma. Lakini pia mimi nasoma sana wakati nasafiri. Kitu cha kwanza nikifika kwenye nchi nyingine, nachoangalia na kuuliza ni bookshop iko wapi, sababu nataka nielewe ile nchi through maandiko ya ile nchi. Sasa wakati mwingine unakuta kama nimekaa kwenye nchi muda mrefu, nasoma vitabu vingi vya nchi husika. Kitu kingine ambacho kinanisaidia kusoma vitabu vingi ni safari. Shughuli zangu hizi safari ni nyingi na siwezi kusafiri bila kuwa na kitabu mkononi. Kwa una kitabu ambacho umeenda nacho, lakini kule ukifika pia kuna kitabu utakipata, au kimoja au viwili utasoma. So hivyo ndivyo ambavyo ninaweza kusoma vitabu vingi. Na siku zote huwa nikiulizwa nasema kwamba kwangu mimi sijapata neno la Kiswahili la therapy. Kitabu ni therapy.
Tiba.
Yeah, kwa sababu nikiwa na hasira sana, kwa mfano, nikiwa na jambo limenichukiza sana, najificha kwenye vitabu.
Au kuwa kuna jambo ambalo si lipendi limetokea linani stress, au inaweza kuwa vijana wa siku hizi wanasema linani depress, mimi tiba yangu ni vitabu. Kwa hiyo naweza nikajikuta nimekaa ndani siku 7 bila kutoka kabisa, nasoma tu kwa sababu kwangu ni therapy. Lakini pili, kuandika ni therapy. Nikiwa napata uvivu wa kusoma, naweza nikachukua chochote tu nikaandika, hata nikachukua tu simu yangu nikaenda kwenye notes nikaanza kuandika anything ambayo inanijia kwenye mawazo. Kwa hiyo pia kwamba nimejicondition hivyo kwamba kitabu ni tiba, ni therapy, najikuta the first instinct ninayokuwa nayo kila nikiamka, kitabu kiko wapi? Hata kama nimeshakisoma, nitakisoma tena. Kama ni kipya inakuwa ndo nzuri, naanza upya. Ni hivyo yani.
Therapy yako nimeipenda. Therapy ni kama tiba, mtazamaji, na tiba hiyo ni nzuri kwa sababu inaendelea kukuongezea maarifa badala ya kukupunguzia. Sasa labda umetaja baadhi ya vigezo ambavyo vinakufanya usome baadhi ya vitabu, mara nyingi ni katika safari na vitu kama hivyo, ukiwa na hasira, lakini ni vigezo gani vingine ambavyo vinakufanya usome aina fulani ya vitabu, ama labda niseme unapendelea vitabu vya aina gani? Nimeona pia mwaka jana ni mwaka ambao pia ulipewa vitabu vingi kama zawadi. Sasa pengine unaweza ukapewa zawadi nyingi baada ya hapa. Vitabu vya aina gani unapenda kusoma?
Yeah, kwanza ni kweli mwaka jana nilipata vitabu vingi sana kama zawadi na sijamaliza kuvisoma. Nadhani watu ile kwamba nilivyoanza huo utamaduni wa kuwa na orodhesha vitabu, na kwa sababu sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, kwa watu vinasambaa sana, watu wanasoma sana. Kwa kuna watu wanaona Zitto aliorodhesha kitabu fulani, labda kakisoma hapa akaona kinaendana na kitabu fulani, ngoja nimnunulie, labda amesafiri au kitu kama hicho. Mara nyingi rafiki zangu ambao wamesafiri wakirudi wananiletea vitabu. Kwa mfano mwaka jana nilivyoenda, no, mwaka juzi, mwaka 2021, kuna kijana mmoja yuko Uingereza. Yeye anajua napenda riwaya. Halafu ilikuwa imetoka riwaya ya Wole Soyinka, riwaya yake mpya. Akanipigia tu simu, sasa nimekununulia riwaya. Kwanza napenda riwaya. Riwaya inasaidia kuniondoa kwenye mambo mazito mazito. Lakini mimi ni mchumi. Kwa hiyo hauwezi kupita mwaka bila kusoma vitabu vipya viwili au vitatu vinahusiana na uchumi, kwa sababu uchumi ni somo ambalo sio static, halipo tu, ni dynamic, linanyumbulika.
Inabadilika.
Yes. Kwa hiyo ni muhimu sana kila wakati kujipa
Kuwa updated.
So kwa hiyo hiyo pia na wakati na siku hizi wachumi wameanza kuwa wanaandika vitabu vya uchumi ambavyo ni kama hadithi, hawaviandiki kama nadharia, wanaandika kama ukisoma unasoma, yani unaelewa, hata mtu wa kawaida kabisa anaelewa hiki hapa nachokisoma ni nini.
Sio vigumu.
Lakini pia kama mwanasiasa nasoma sana vitabu vya siasa, nasoma sana hadithi au simulizi za watu ambazo wameandika wenyewe au wameandikiwa na watu. Ukiangalia orodha ya mwaka jana niliainisha vitabu 10 ambao ningependa watu wengine wavisome. Katika hivyo vitabu 10 kuna vitabu vitatu vinawahusu watu. Yaani mfano kuna kile kitabu ambacho Profesa Mark Mwandosya na Mzee Mwapachu wamehariri kuhusu simulizi za watu mbalimbali ambao wamefanya kazi na Mwalimu Nyerere au ni sehemu ya familia ya Mwalimu Nyerere au walivyomfahamu Mwalimu Nyerere. Kitabu kizuri sana. Kwangu mimi kilikuwa ni kitabu bora cha mwaka 2022. Na wao walikuwa na rekodi tu masimulizi ya watu mbalimbali, mawaziri wa zamani, mawaziri wakuu wa zamani, wasaidizi wa mwalimu na vitu kama hivyo. Sasa kwa hiyo hicho ni mojawapo katika ile orodha ya 10, na kingine ni cha Angela Merkel. Kuna mwandishi mmoja kutoka Marekani ameandika kuhusu aliyekuwa chancellor wa Ujerumani, Angela Merkel. Na kilichonisukuma actually kutaka nimsome Angela Merkel, nilikuwa nikisoma mapitio ya watu namuona Huyu mbona kama staili yake ya uongozi inafanana na Rais Samia. Hebu ngoja nisome. Nikasoma. Nikaona kuna similarity kubwa sana. Yaani namna ambavyo wanayachukulia mambo, hakuna panic, kwa upole, wani wanaongoza kama vile ambavyo mama anaiongoza familia yake. So na yenyewe iko katika hiyo orodha, hicho kitabu cha Angela Merkel kinaitwa The Chancellor. Na tatu, mi napenda vitabu vya historia. Napenda sana historia kwa sababu naamini kwamba kupitia historia tunajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa mfano katika hiyo orodha ya mwaka jana utakuta kuna kitabu cha Nzinga, mfalme sasa ni queen, malkia, lakini alikuwa ni mtawala, sio malkia kwamba ameolewa na mfalme, yeye mwenyewe alikuwa ni mtawala ya wa Angola, mwana wa kike ambaye alipigana na Wareno na kuwapiga na nini.
Yuko mwenyewe mwenyewe.
Historia nzuri sana ambazo hazisemwi. Yani ukisoma historia ya ukombozi wa bara la Afrika, hasa kusini mwa Afrika, unawasoma wanaume tu, unamsoma Mandela, unamsoma Samora, unamsoma Agostinho Neto, utamsoma Mugabe, utawasoma kina mzee Oliver Tambo. Hupati wanawake, lakini kulikuwa kuna wanawake ambao walikuwa mstari wa mbele katika ukombozi wa kusini mwa Afrika. Lakini sasa hata kabla wakoloni hawajalishika bara la Afrika sawa sawa, kulikuwa kuna watawala waliopambana dhidi ya uvamizi wa Wareno. Mmoja wapo ni huyo Malkia Nzinga wa kule Angola. Ilikuwa wakati ule, kwa sababu Afrika ilikuwa haina mipaka, kingdom yake, himaya yake ilikuwa inaangukia ndani ya Angola na Kongo. Kina alikuwa ni mtawala mwanamke shupavu sana. Sasa utaiona kwenye orodha hiyo ya vitabu. Of course waandishi wa nje wanaandika sana, kwa hiyo ni rahisi sana kukuta kwenye orodha vitabu vingi vimeandikwa, nilivyovisoma ni vya nje. Kwa hiyo kuna inabidi kuongeza jitihada pia za humu ndani kuandika. Na mwisho ukiangalia orodha vitabu ambavyo nimesoma, sio sana mwaka 2022, huko nyuma kidogo, ni thematic sana. Yaani kuna mwaka ukienda unakuta nimesoma kuhusu Russia, unaweza kudhani kwamba Zitto alikuwa anaenda Russia, na sikwenda Russia wala sijapanga safari ya Russia, lakini ni kwa sababu nilikuwa najaribu kuelewa hali yao, kiongozi wao, kwa nini ana behave namna ambavyo ana behave, historia ya nchi yao, hasa kuzingatia kwamba wao walikuwa ni taifa la kijamaa kama sisi, kwa hiyo kuna nini ambavyo vinafanana na mambo kama hayo. Kwa hiyo unakuta pia hizo themes, yani sio muktadha, zipo kwenye mtiririko wa, kwa hiyo unaweza kukuta kwamba labda huu mwaka jambo ambalo ni kubwa linajadiliwa sana kimataifa ni nini? Ni mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba kuna vitabu vya mabadiliko ya tabia nchi ambavyo nimevisoma ndani
Kwa hiyo ni kama unaendana na mazingira, unaendana na hali na mood pia.
ya yes.
Sawa. Labda katika vitabu ambavyo ulisoma mwaka jana pia ni pamoja na hiki Mtumwa kwenye Nchi Huru.
Ndio.
Sasa hatutaingia ndani sana, lakini tu kwa haraka haraka kuna huu kurasa 15 hapa naona kuna huyu Maria alikuwa anaweka mawazo yake kwenye shajara. Shajara ni kama diary kwa mtazamaji wewe ambaye haufahamu. Shajara ni kama diary. Sasa labda wewe kama mwandishi pia, kwa sababu nafahamu unaandika na kuna kitabu haujakimaliza, safari yako ya siasa, haujafikiria labda namna aliyotumia Maria katika kuandika mawazo yake ya kichwani? Unatumia staili hiyo katika uandishi pia?
Natunza kumbukumbu zangu kwenye ama kwa kuandika kwenye diary, diary ndo shajara, sio? Au kwenye simu, kwenye upande ule wa notes, wakati mwingine naweka mawazo yangu au kumbukumbu kwenye notes. Kwa hiyo ni rahisi sana hata usiku ukitaka kuandika kitu unakumbuka tu, unapitia tu, unaweza kuja unaandika.
Unapitia.
Mfumo ambao Maria aliutumia kwenye kitabu hiki cha Mtumwa kwenye Nchi Huru ambacho kimeandikwa na Mtanzania tena mwanahabari Elizabeth Mramba ni mfumo ambao unapaswa kufundishwa kwa watu, kwa sababu pamoja na kwamba hii ni riwaya, lakini ina mafunzo makubwa sana, na mifano ambayo imetumika humu ni mifano halisi kabisa ya nini ambacho kinatokea kwenye nchi yetu.
Elizabeth Mramba.
Mambo ambayo yalimtokea Maria sio mambo mageni, ni mambo ambayo yanatokea, pamoja na kwamba humu ni simulizi tu kama hadithi. Na kilichomuokoa ni shajara. Yule mwandishi Pansiana kutoka gazeti la Uingereza la The World, Maria alipomwambia nimetunza na shajara, na akaipata ile shajara alipoenda kwenye nyumba ya Maria ambayo ilikuwa imeuzwa, ndiyo ambayo iliwezesha Maria kuonekana kwamba hakuwa amemuua mumewe, na hatimaye kuachiwa na hatimaye mali zake kuweza kurudi, licha ya kwamba aliteseka sana, alipoteza watoto, mama yake alifariki akiwa yuko jela, watoto wake wengine walijiua, mmoja alijiua, wengine walifariki na kadhalika.
Ilikuja kumuokoa.
Na hadithi yake nzima ya kulazimishwa kuolewa wakati alikuwa anapenda kusoma na kadhalika, yote yule mwandishi wa habari aliyakuta kwenye shajara, na ndio maana Maria aliokolewa. Ni kitabu kizuri sana, kina mafunzo sana.
Hujafikiria labda kuandika kitabu kinachohusiana na labda mwanamke na uongozi, ukizingatia pia tumepata kumsoma hata huyo aliyekuwa kiongozi mwanamke huko Angola?
Hapana, lakini mimi na namna yangu ya kuwawekea kumbukumbu hao wakombozi. Kwa mfano, niliposoma kuhusu Josina Machel, mke wa Samora Machel, ambaye pia alikuwa ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Frelimo, nikajiwekea nadhiri kabisa, nikipata mtoto wa kike nitamuita Josina, kwa sababu ya Josina Machel, at least kutunza kumbukumbu ya Josina Machel hiyo ya vita vya ukombozi wa kusini kutoelezewa kwa wanaume tu.
Thamani yake.
Kwa hiyo nilipata mtoto wa kike mwezi Disemba mwaka 2016 na nikamwita jina la Josina na jina la mamangu mdogo anaitwa Umkuruthum. Kwa Josina Umkuruthum Zitto. Sijafikiria kuandika kitabu. Kuna nyakati mimi na wenzangu tuliwahi kufikiria, rafiki zangu tu tusema kwamba tuandike kitabu cha watoto cha kuhusu wanawake walioshiriki kwenye ukombozi wa kusini mwa Afrika. Kwa sababu sio kina Josina tu. Josina at least anafahamika, au huyo Queen Nzinga wa miaka hiyo watu wamemfanyia utafiti. Kuna wanawake wengi sana ambao walishiriki kwenye ukombozi.
Na hata huyu ambaye tuko naye sasa hivi, rais wetu Dr. Samia yupo, ni mfano hai pia.
Rais Samia ni yuko chama tofauti na sisi na mimi, yeye yuko CCM, mimi niko ACT Wazalendo. Lakini siku anakula kiapo cha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilitazama nikiwa nimewashika watoto wangu wa kike wawili wadogo na machozi yakinitoka, nawaambia kwamba mnaweza kuwa kama yeye. Ni moment ambayo ile tarehe 19 Machi ni moment ambayo ni kubwa sana. Sijui kama watoto wa kike wanaelezwa hiyo, ni moment kubwa sana kwetu. Tuombe tu Mungu kwamba afanye kazi zake kwa haki, aongoze nchi yetu kwa haki, ahakikishe kwamba hakuna Mtanzania anayekandamizwa, ahakikishe kwamba hakuna ubaguzi wa kisiasa na kadhalika, kwa sababu hiyo ndio ambayo itafanya vizazi na vizazi waseme tulikuwa na rais mwanamke ambaye alitenda haki kwa watu wake.
Sawa, labda kwa kumalizia tu ni historia yako kwa shuleni ilikuwaje? Umeanza mapenzi yako ya kusoma shuleni au ile ilikuwa ni issue ya kimtaala tu? Na umewaandaa vipi wanao basi kwenye
Hapana, mimi nikikumbuka toka shule nimekuwa na unajua wakati ule tu sisi tunasoma ndo wa mwisho mwisho wa Elimu ya kijamaa. Kila shule ilikuwa na maktaba, na maktaba zilikuwa zina vitabu, lakini pili maktaba za wilaya, na tulikuwa tunahamasishwa kwenda kwenye maktaba za wilaya kusoma.
Ya wilaya.
Nakumbuka wakati tunakuwa, unajua mimi nimekuwa pamoja na huyu katibu mkuu wa TFF sasa hivi anaitwa Wilfred Kidao, na tulikuwa tuna hobi moja ya kusoma. Nakumbuka tulikuwa tunaenda watoto wengine, si unajua kuna jalalani vitu vinatupwa, watoto wanaenda kuangalia kama kuna vitu ambavyo wanaanza kuvichezea nini nini.
Ambavyo vina nafuu.
Mimi na Kidao tulikuwa tunaenda kutafuta magazeti ili tukae tuyasome magazeti. Na mara nyingi tulikuwa tunapenda kurasa za michezo. Wakati ule ni jambo la kawaida, lakini sasa hivi nikifanya reflection, kwa hiyo tulianza zamani.
Nimeanza mbali.
Na mara nyingi wanamuuliza wewe umeendeleza hii? Akasema mimi bado tunasoma. That's nzuri sana. Kwa hiyo tulianza huko na kwenye jamii na mpaka tulifika chuo kikuu. Sasa unakuwa na vitabu bwerere, unaenda library unasoma unachotaka na kadhalika. Lakini pia nilienda shule ya sekondari ambayo ilikuwa na vitabu vingi sana, Tosamaganga ya Iringa. Kwa hiyo maktaba ya Tosamaganga ilikuwa na vitabu vingi sana. Kwa wakati mwingine unaenda hata husomi vitabu vinavyohusiana na shule, unaangalia ma encyclopedia, unaona nchi zingine, watu mbalimbali. Kwa kweli mfumo ambao tulikuwa nao sisi tulibahatika, ulikuwa ni mfumo ambao unatoa nafasi ya kuweza kusoma. Wakati ule hamna of course internet na nini, kwa unakuta majarida ambayo tunasoma yalikuwa kama Sani. Sani ilikuwa inatoka siku kila mwezi ile, kwa mnaisubiri kwa hamu kumsoma Kipepe, kumsoma Lord Lofa, kumsoma wengi wengi wengi, kuna hadithi ile ile Zena.
Lodilofa.
Kwa hiyo also ile watu wanaanza wanasoma majarida gani haya, lakini kumbe yanajenga hiyo hali ya kusoma na kusoma. Na kwa watoto wangu nachokifanya, wao wananiona nasoma, kwa hiyo moja kwa moja wanakuwa kwenye mind zao ni kwamba kusoma ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo ushauri wangu pia kwa wazazi ni huo kwamba angalau mtoto akuone unashikashika kitabu, kwa sababu watoto wana akili za kufuatilia, kuigiza, Kuna yeye atakuwa anashika vitabu. Kwa hiyo na pia kuwanunulia vitabu vya watoto. Na sasa hivi bahati nzuri ni kwamba vitabu vya watoto ni vingi, kwa hiyo wala sio gharama kubwa. Ni kujenga tu huo utamaduni. Mtoto mwenyewe sasa ataanza, atakaye bado mdogo, baadaye atakienda shuleni atajikuta anajenga utamaduni wa kusoma. Kusoma ni muhimu sana sana sana. Taifa ambalo halisomi ni taifa mfu, kwa sababu kuna watu huwa wanatania kwamba ukitaka kumficha Mwafrika weka kitu kwenye kitabu. Kwa hiyo Mwafrika tu ukichukua hela ukiweka ukaiinza hapo siku hata 100 hela bado ipo, kwa sababu tu hawezi kushika kile kitabu na kukifungua kuangalia kuna nini, kwamba angekuta hela kama angefungua kuna nini. Ni utani ambao mimi siukubali, lakini ni utani ambao una chembe chembe za ukweli.
Naendana na kweli.
Kwa ni muhimu sana kujenga huo utamaduni, na mimi nafurahi nyinyi kama TBC mmeanza hii kipindi kama hiki ambacho naamini kwamba kitaweza kusaidia sana. Huhitaji kuwa kama Zitto kusoma vitabu 30 na nini, hapana. Kitabu kimoja tu. Yaani wewe kwa mwezi kitabu kimoja. Siku 30 leo fungua hiki, na sio lazima uanze na vitabu makubwa ambayo yatakuchukua miezi miwili kumaliza. Anza na vitabu vidogo, hadithi au vinavyoelezea masuala fulani fulani, na kuna vitabu vinaeleza mambo makubwa lakini ni vidogo, na kadhalika. Nadhani na vingine ninavyo hapo, vitabu vidogo lakini vinaelezea hoja, masuala mazito kabisa.
Nzito.
Kwa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tunaweza ukafanya watu ili kuweza nini. Kwa mfano hiki ni kitabu kidogo kabisa, kinaelezea masuala ya madeni na kadhalika, of course ni cha mambo ya kiuchumi uchumi. Kadogo sana, peji ambazo zina za kusoma ni 68 tu.
Kitabu cha mfukoni, pocketbook.
Yeah. Kwa unaweza ukasoma kitabu kama hiki. Sio lazima usome likitabu likubwa kama Kama lipi?
Kama hiki.
Mfano labda tumchukue mzee Ban Ki-moon, kitabu chake kuna kurasa 300 kidogo. Mzuri, ni hadithi za watu wakubwa. Huyu amekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, lakini kwa watu wengine inaweza kumchukua miezi miwili ukimaliza. Kwa akapata uvivu, miezi miwili.
Kwa kuanza bora kadogo kwanza.
Anza na kitabu kidogo.
Hii inachosha.
Yes, yes, yes.
Unaweza kwanza ukasinzie.
Yes, yes, yes.
Sawa, labda wanasema vijana ni taifa la kesho, na wewe umekuwa mfano mzuri pia kwa kuhamasisha vijana, lakini kuna baadhi ya maoni nimeyaona kuna watu ambao wanakusema vibaya kwamba unajionyesha au unajua sana kusoma na nini. Najua kuna watu wa design hiyo pia wapo. Unamwambiaje mtu ukilinganisha kwamba kijana ni taifa la kesho na maendeleo pia yanaweza kaletwa na kijana? Wewe kama mtu mwenye maarifa na unaendelea kupenda kusoma vitabu, neno moja kwa huyu kijana ambaye haelewi.
Oh, ni kwamba kusoma kunajenga maarifa na kuna kufanya uweze kutambua mambo kwa uzuri zaidi. Na baadhi yetu tuliyafanya maamuzi ya makusudi kabisa ya tunaposoma kuwaeleza watu kwa kutumia majukwaa mbalimbali kama hizo mitandao ya kijamii na kadhalika, kwamba nimesoma hiki, ili kuwafanya wengine pia wasome. Katika mmoja ambaye anaona hivyo kuna 1000 ambao wanavutiwa, wanakuwa inspired. Na mimi ninge tamani kuwe na watu wengi wa namna hii ambao wanasema vitabu ambavyo wamesoma, tujadili, ifikie pia tufikie zaidi ya kuorodhesha, twende kwenye mijadala. Na nafahamu sasa hivi kuna baadhi ya maeneo kuna book club. Wakati Abdulrazak Gurnah, Mtanzania wa kwanza kushinda Nobel ya zawadi ya Nobel, Nobel Prize, na nilinunua vitabu nadhani si vitano vya Abdulrazak Gurnah na kuvipeleka kwenye ule mgahawa, kwa sababu wakati ule alikuwa anazungumzwa, na ningependa kuona Watanzania wanasoma vitabu vya Mtanzania ambaye ameshinda zawadi ya Nobel. Kwa hiyo nikawanunulia kama zawadi, nikawapelekea. Kwa hiyo mimi sipokei tu zawadi, pia natoa zawadi ya vitabu. Wenzetu wanafanya sana, wanawaalika wasomaji, waandishi, na wanajadiliana kwenye ma Twitter space, kwenye club houses, kwenye nini. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa njia hii tutaweza kujenga taifa. Inawezekana ile rika letu sisi tusilibadili, basi angalau tubadili watoto wetu ili tuweze kuwa na taifa la watu wanaosoma. Na sio kwamba itakuwa ni mara ya kwanza. Huko nyuma Tanzania ilikuwa ni taifa la watu wanaosoma.
Mtazamaji, tuko na kiongozi wa ACT na ametufunulia mengi ambayo naamini utakuwa umepata chochote kitu. Nikushukuru sana kwa muda wako kiongozi.
Asante sana, nashukuru sana. Kipindi kizuri sana, naamini kwamba watu wengi zaidi watatokea ili tujenge taifa la watu taifa linalosoma.
Sawa sawa. Kwa mapenzi ya Mungu, niseme tu kuna nukuu niliiona inasema kwamba hata tembo awe mkubwa kiasi gani, ukimla kidogo kidogo utammaliza. Kwa ufupi, usiwe na haraka. Hata kitabu ukiwa nacho kikubwa namna gani, kama unataka kusoma utaweza tu. Anza kidogo kidogo, mwisho siku kitaisha, lakini ukikisoma kwa papara unaweza hata usikimalize ukachoka. Langu jina ni Maureen Minanago, hadi wakati mwingine endelea kubaki nasi TBC1.